Karibu kwenye video fupi ambayo inaonyesha namna ya kuweza kutuma au kuallocate target na stock unazopeleka kwenye vituo. Ili kuweza kuallocate target, utalogin kwenye mfumo na utakwenda kwenye sehemu hii ambayo imeandikwa campaign planning na utakwenda district. Ukiklik district, mfumo utakuletea wilaya yako ambayo unatakiwa ufanye allocation. Kwa mfano huyu yuko Karatu district, ana kampeni hii ambayo ina status ya new. Hii status ya new maana yake kwamba bado hujafanya allocation, na utakapomaliza allocation itaonyesha allocation complete. Uta-click kwenye allocate, na ukiklik kwenye allocate mfumo utakupeleka kwenye sehemu ambapo umegawanya kampeni kulingana na idadi ya siku. Kama ni siku 3 utaona siku 3, kama ni ina siku 7 utaona 7, kama siku 5, na kwa kampeni ya HPV utaona imegawanya kwa siku 5. Na siku ya 6 ni mop up. Kwa hiyo mfumo umegawanya target aliyopewa ambayo ni 230,000 kulingana na zile siku, lakini hapa inaonekana kwamba kuna siku moja haijakuwa allocated. Unaweza ukaiongeza hapo na ina balance, then una click confirm. Click confirm, mfumo utafunguka sehemu ambapo unatakiwa uweke target za vituo. Kwa hiyo utaingiza kituo kimoja baada ya kingine, utatiki. Kwa mfano Agape labda wana target ya 1,000 na stock yake labda wamepewa 1,300. Kwa hiyo utaenda hivyo kituo cha pili vile vile 2,000 labda na stock labda 2,500. Na utaendelea. Kama kituo hakifanyi chanjo mfano, utakiruka, utaendelea na kingine. Kwa hiyo usitiki na kuweka sifuri, tafadhali unatiki kile kituo ambacho kina kampeni. Kwa hiyo utaendelea, labda hichi kituo kina 100,000 labda kina 100,000 stock. Kwa hiyo najaribu kuonyesha tu kwa haraka, lakini pia ukirudi kuna iba ukishusha chini inakuonyesha namna ambavyo umeallocate target. Kwa hiyo utaendelea kuallocate target kulingana na target ambazo uko nazo, na mfumo unaweza ukakuonyesha target ambazo zimebakia. Unaona pale chini ni mpaka utakapoona. Kwa hiyo mfumo unatuonyesha target zilizobakia. Kwa mfano hapo imebakia 77 for the interest of time naweza nikaweka, lakini pia huku inatakiwa uweze kubalance ifikie ile idadi ambayo imetokea. Lakini kwenye stock hii ni planning, lakini mwingine inawezekana ulichoambiwa umepewa na unachodistribute ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaweka kile kiasi ambacho wewe umedistribute, hata kama ikiwa red namna hiyo, hiyo haina shida, lakini for target population ni lazima tuhakikishe zimebalance. Kwa hiyo utasave na kuendelea. Kwa tunajua kwamba kuna wengine ambao wameallocatiwa stock lakini wametoa labda stock pungufu kidogo ama zaidi, lakini hilo kwenye eneo la stock mfumo hauzuii wewe kuendelea. So baada ya hapo utaona mfumo umekuonyesha kwamba allocation imemalizika. Kwa hapo sasa utakwenda kusubiri siku ya chanjo ili kuweza kuingiza taarifa. Asante sana.